Kazi ya udereva nimeona niuze madafu na bado pia mwanidhulumu madereva wenzangu, wamununuzi mwaniibia.
Ai.
Hichi kitu chanishangaza sana ndugu yangu. Kwa nini lakini? Ni ulimwengu uliobadilika eh? Kwa madini eh? Kwa wimbo huo bwana watasomewa albadili watoto, ndio maana mshangae wana wenu wote wakichaa hapa Jangwani, mna wana wote wengi wakichaa kulingana kuwaibia wazee kama mimi, umri ushaenda, nimeamua niuze madafu. Madereva tusaidiane, dereva puto hapo pabuku, dereva skeni hapo kwa 500.
Haya, mwangalie
Hii tabia gani? Ndio maana naona niuze madafu mpate hela kwenda kusoma, au wasemaje? Maana madafu suka madafu eh! Madafu suka madafu eh! Madereva madafu haya kuepuka ingilia ndani, maana nyinyi ndio mapata shida UTI, typhoid ndio vya kuchangia.
Akaanguka nalo. Akaanguka nayo.
Umenielewa? Nunuzeni basi mwenzenu mkapate hela ya kusoma.
Atoboe ile na ile baskeli ataanguka nayo.
Hela ya kusoma sina, mshahara sina, mkataba feki na bosi. Sasa nataka nipate hela ya kwenda kusoma, niuze madafu. Dereva ile ni shida. Madafu anza soma tu, macho hata kama hayaoni, maana nao hawajui pia. Eti leseni mmeikata 1984 mpaka saizi macho nitaona hata alama ya barabarani. Niacheni niendeshe keri niibe ndama mtaani. Kwa hiyo baba watumie.
Master, vipi baba?
Master, haina noma baba mkongwe, kuzuri tena imetulia,
Aniambie. Naona sasa hivi saa 10, naona sasa hivi saa 12 lakini joto kali.
nimetulia, joto kali, na hapa nilipo nilikuwa natasubiri, nimeacha nyumbani, sasa hivi navuta uradi tu, niko nyuma kwenye nyumba yangu, nimetuliza kwenye kijimuembe, sina wasiwasi, na kijipikipiki changu kibata hichi mwenyewe ngikuta mafuriko hichi na kikokota.
Mhm. Eh. Ndo kile pale cha baba mkongwe hicho.
Ndio riziki yangu. Wenzangu wenye makruza acha abaki na makruza yao, mimi mwenye pikipiki kibata ndio Mungu alichonipa.
Mhm.
Au wasemaje?
Kipikipiki kibata.
Siwezi hichi hapa siwezi kumlaumu Mungu.
Kile.
Wenye maxiorara ni yao, wenye huo ni yao zao, wenye boksa zao na magari madogo makruza yote yenu.
Mm. Mhm.
Mimi narizika na hiki changu nilicho nacho.
Ndio.
Jioni ndala kulasini, sina wasiwasi na alajue ghorofa ya 5. Wamesema banu wala sakanu sanu wala rajau.
Mm.
Mimi nitakijenga sitakikaa, nitakilima sitokila, ndako sitorudi, nitaondoka na pamba za masikio babangu. Juu mmefunga kapi kifua, au wasemaje?
Kabisa.
Mlangoni amesimama ngamia, chuma inaondoka baba.
Master, vipi baba?
Master, haina noma baba mkongwe, usinione nasikitika hapa, nina mawazo kama mnalavoda.
Nini?
Hapa nina mawazo kama mnalavoda ulianguka madishi.
Kwa nini sasa?
Baba, wala usitake nilie. Mtu mzima hali utamuona tu macho yake
Da.
Mtu mzima ukimwona
mekundu, wewe utahisi labda vuta bange, lakini yaliyomkuta si haba. Sijui umenielewa?
Ndio.
Mtu mzima hali baba. Mtu mzima agumia rohoni tu. Moyo una mambo mengi, moyo ni jalala baba. Kama ndampo la Mwanjelwa Mbeya hii.
Kwa nini ndugu hawapendani sasa?
Ndugu hatupendani kwa sababu ya kukosa elimu. Tulishaambiwa someni Qur'ani ili mpendane. Enyi Waislamu, someni chuoni, pelekeni watoto madrasa ili mpendane. Na sasa hivi inafikia ndugu wachonganishwa na mke, asipatane na nduguye. Haya mambo yametokea wapi? Na mke pengine hakusoma, kachukuliwa kwenye ukoo ambao hawajasoma. Kumwelimisha mumewe kwamba elewana ndugu zako, huyo akudhulumuni 15,000, achana naye, ana mpango. Mimi na ndugu yangu kijijini nitakwenda mchukua, hiyo kazi ataifanya. Haiweza wapi jamani? Jamaa waleta fitina kwenye familia. Mwana wa Kiislamu, mtoto wa kike wewe, leo hii wafitinisha ndugu kwa ndugu, wagombane, kesho unalawama wewe kama uliokuwa na kidonda kwenye ulimi.
Kabisa. Naam.
Kesho ni matatizo makubwa, na wewe uliolewa kwa ndoa, umenielewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi kuto kusomesha watoto dini, umenielewa?
Mhm.
Mtoto eti akirudi shule ya msingi wamwambia nyumbani, kaa ule mwanangu ukacheze mpira, kuna madrasa.
weki.
Hawasemaje?
Kabisa.
Akasome, akujue baba mtu ulikufa tarehe ngapi, ili akusomee hata hakiki baba, akusomee hata ubani. Lakini sasa hivi sisi tunapeleka watoto shule madrasa, twaichukulia hamna.
Basi.
Hii kuichukulia hamna madrasa ndio twazidi kupoteza. Hawasemaje baba mkongwe?
Ndio.
Na ndio maana imeambiwa sana tukae tuombe Mungu atupe wahai sisi wazee.
Haswa sisi ndio kumilimisha nyinyi, mnielewa bwana?
Ndio.
Na nyinyi tukimilimisha itakiwa muelewe, lakini nyinyi mmekuwa sasa hivi walijununu fununu, umenielewa? Wenda wazimu wenu na njia nyingi.
Ndio.
Mtoto mdogo amtukana mtu mzima, mke andafukia barabarani.
Ana adabu hata kidogo, akuta toto hilo.
Jitoto walikuta mchecha akange la kufokea we mtu mzima mwikisa mwembamba.
Subhanallah, astaghfirullah.
Angalieni basi wana, dunia imebadilika. Mola we, usiharikishe dunia kwa watu wachache. Sisi tupo baba, au unasema tutafanya ibada na tutaongoka kwenye njia.
Kabisa. Ema.
Binadamu siku zote wema hawana, kwa sababu binadamu waliandikwa katika vitabu, walijununu fununu, wenda wazimu una njia nyingi.
Ndio. Kabisa.
Unaweza ukamkuta mtu kavaa nguo, lakini akili yake ina hitilafu. Hawasemaje?
Kabisa.
Binadamu hawana wema kwa sababu tulishaandikwa sisi walijununu fununu, wenda wazimu wetu una njia nyingi. Umenielewa bwana?
Ndio.
Unaweza ukanikuta mimi mzuri nimevaa nguo nini, lakini ndani ya akili yangu nina hitilafu, yani nina kreki ndani ya bloko. Utajueje baba? Kwa wimbo huo baba, hebu watupie kwanza.
Bonyeza nyota.